Nimedharauliwa ya kutosha.
Amen.
Karibuni.
Eh,
Kuja na huko.
August 1.
Njooni huku mbele nyote na viti vyenu hapo.
Nina furaha sana siku ya leo kwa sababu ya mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yangu. Si jambo la kawaida kuitwa mama, si jambo la kawaida kuwa na wana. Bwana Yesu asifiwe. Kupatikana kwa Angel ulikuwa muujiza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninajivunianga wakati mwingine kumuona, kwa sababu nilipozaa wale watoto wawili nilipatwa na shida ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa niko na uvimbe katikati ya kizazi, kwa hivyo siwezi beba mimba. Popote nilikuwa nipate mimba, hiyo ilikuwa mimba ya kuapia wakati wowote tu. Kwa hivyo singeweza kupata mtoto.
Mtoto.
Lakini kwa uwezo wa Mungu ambaye nawaambianga siku zote tunafaa kuwa tayari kwa ajili yake, niliweza kufanikiwa na nikampata huyu mtoto.
Makofi mazuri.
Huwa najivunia sana kuwa na yeye kwa sababu baada ya hiyo miaka yote bado Mungu alijibu maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia ilimgharimu pia mtumishi wa Mungu mmoja tu aliyesimama na mimi katika maombi, kwa sababu wakati wote nilikuwa naenda Makadara wananiambia mpaka niende kufanyiwa upasuaji, na katika kufanyiwa upasuaji wangu aidha nitolewe kizazi ama nisiwahi kubeba mimba tena, kwa sababu atajaribu upande mmoja, na pesa yake ilikuwa bado ni nyingi. Wakati huo pesa hiyo ilikuwa nyingi, maana ilikuwa ni 150,000 kufanyiwa huo upasuaji. Mimi nilimwamini Mungu kwa kila jambo. Nikakutana na Bishop Ngui, akamwelezea shida yangu, akaniambia tuamini na tuombe. Nakumbuka hiyo ni 2015. 2015 tulipokutana kulikuwa na maombi ingine wanaitaka marathon. Hiyo marathon nakumbuka nilikuwa nauza malimali wakati huo, kuzungusha malimali. Nilienda nikafanya kazi hiyo siku. Nilipofanya kazi nikachukua ile pesa yote niliuza hiyo siku, na kulikuwa ni marathon ya siku 3. Kwa hivyo tulikuwa kwenye mfungo usiku na mchana, usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomalizia maombi ilikuwa ni mkesha. Katika ile mkesha tulikuwa tunaenda kuangusha bahasha zetu kwenye madhabahu. Tulikuwa tunapeana, wewe unaandika shida yako kwenye bahasha, unatumbukiza ndani, unatumbukiza na kile wewe mwenyewe Mungu amekujalia kuwa nacho, kwa sababu mwenye shida ndio anajuanga mahali shida imemfika. Kwa hivyo saa zingine kumtumikia Mungu ama kutolea Mungu, nasikianga saa zingine mtu akisema ati siwezi toa pesa zangu nipe pasta. Kwa nini nisipeane? Sipei pasta, nimetoa kwenye madhabahu, na madhabahu hujibu maombi. Kwa hiyo ikawa ndiyo siku ya kuangusha bahasha. Nakumbuka yangu niliangusha hiyo siku ya mkesha, sikungojea ya Jumapili. Mkesha yenye kulikuwa hiyo siku ndio niliangusha bahasha yangu, ambapo bahasha yangu nilikuwa nimeambia Mungu, mimi sikuzaliwa katika hii hali na mwili wangu si wa kupasuliwa. Kwa hakika Mungu alijibu maombi. Baada ya marathon hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8. Mwezi wa 8 na mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Zime mwezi wa 11 nilikuwa na ujauzito wa nani? Wa Angel. Angel nilipobeba ujauzito wake ilikuwa ni kama, yaani ni kama unaamini, ni kama uamini, yaani upo upo tu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni jambo la kushangaza. Ilipofikisha ujauzito, ilipofikisha miezi 6, nilienda scan. Ile nikaangalia uvimbe na mtoto sinaenda hivi. Nilipofika kwenye scan waliniambia hakuna uvimbe unaonekana ndani yako, ila ni mtoto mkubwa ndio anaonekana. Imagine 6 months ako na kilo 2.5.
Niambie katika 9 months atakuwa na kilo ngapi? Bwana Yesu asifiwe. So unaona
Amen.
Amen.
mambo makubwa ya Mungu yenye anatenda. Kwa hivyo ukimwamini huyu Mungu kuna jambo. Mimi nasemanga nikimwamini Mungu kwa kila jambo. Kwa hivyo mambo mengine sihitaji daktari ili niweze kuwa salama. Nahitaji Mungu ili niwe salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, ikifikia 9 months, wakati wa kujifungua kwangu Angel alikuwa na 4.8. Umesikia eh? Kwa hivyo ile miezi 6 alikuwa na uzito wake, na miezi 9 ikifikia alikuwa anaelekea kilo 5. Umeona eh? Aya, ikafika ndani ya siku zikafika za kujifungua za kwenye skani mpaka zikapita. Angel nilimbeba ujauzito wake miezi 10. Mwezi wa 10 wa kwake ndio nilizaa huyo mtoto.
Makofi mazuri.
Si kwenda hospitali kuambia daktari ati nimepitisha siku zangu, maana movement ya mtoto nilikuwa naisikia ikiwa salama.
Salama.
Kwa hivyo nilingojea wakati wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndiposa nikamzaa Yesu, ndio kusumbuana kwenye maumivu ya kuumwa sijui nini, hapana. Ilikuwa salama salimini. Yeye mwenyewe tu kwa starehe zake, kwa ngozi zake alikuja yeye taratibu.
Amen.
Mpaka day 1 August ndio Angel akapatikana duniani.
Duniani.
Na ndipo maana namwitanga malaika kwa sababu alikuwa ni kama malaika katika maisha yetu. Maana tulikuwa tumeona sasa already tumefika mwisho, lakini Mungu akatuambia mwisho wako ndio
Amen.
Wako.
Wako.
mwanzo wangu. Haya, after that Angel alipozaliwa, tukimaliza mwaka na nusu, Esther alipatikana. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameniambia bado hujakomea hapo.
Kuna baraka.
Kuna baraka ingine. Kwa hivyo hawa wameachana na miaka mingapi?